Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mimi Haji nimeingia Young Africans, tumemaliza wiki ya uzinduzi mwishoni mwa August. Wiki inayofuata tunakwenda kucheza na Rivers, nadhani tarehe 5 tucheze Septemba. TFF chini ya katibu mkuu Kidao na rais wa TFF hawakuomba kwa maandishi kama sisi tulivyowaomba TFF, CAF, shirikisho la mpira, tupate idhini ya kuingiza washabiki kwenye mechi ya Rivers. Watu wengi hawajui, leo naielezea hii. Wakaandika nje ya muda. Ulitakiwa utokee mgogoro mkubwa sana kwenye mpira. Umeondolea Yanga mapato ya mchezo, lakini kwa kutokuwepo washabiki kwenye mchezo ule, tukisema Yanga ilifungwa au ilitolewa kwa sababu walicheza bila mashabiki, hatuwezi kukosea. Ilikuwa iwe kesi kubwa sana. Watu wa Yanga, na mimi nina muda mchache toka nihamie hapo wakati huo, walichachamaa kweli kweli, walichachamaa hadi tisha press kesho. Nikamwambia look guys, look, mimi ndio kwanza mgeni naingia hapa, naanza mgogoro na TFF, hamtanitendea haki, tufunike kombe. Kipindi hicho Karia kwa siku ananipigia simu 3, Kidao ananipigia simu 4, nipoze hilo jambo, na nilifanikiwa. Nani alisikia nyinyi? Nauliza hapa, mnajua kwamba ule ulikuwa ni uzembe ambao ungeweza kusababisha viongozi wa TFF wajiuzuru, uliokosesha Yanga mapato, ukawakosesha washabiki. Mimi na Kidao anajua, Karia anajua jinsi nilivyokuwa naongea na wazee na viongozi wa Yanga, naombeni chonde chonde. Tukakubali, tukaenda kucheza bila mashabiki, hatukupata.
Kama ambavyo umeisikiliza sauti mwanzo mwisho, mwanzo mwenga, ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya aliyekuwa, nikisema aliyekuwa kwa sababu kwa sasa amesimamishwa, mhamasishaji na msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara, lakini pia na shirikisho la soka la Tanzania TFF. TFF bana walimfungia Haji Sunday Manara kutoka katika kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu ilimhukumu Haji Sunday Manara kufungiwa kuto kujihusisha na shughuli zozote za kisoka ndani na nje ya Tanzania takriban miaka 2, lakini pia na faini ya milioni 20. Nadhani ni jambo ambalo linafahamika. Na voice iliyopita ni press conference ambayo Haji Sunday Manara ameitisha siku ya jana, akielezea mambo mengi, ameongea mambo mengi sana. Na hayo ambayo nimekuwekea mwanzoni kabisa voice ni yale baadhi yanayopatikana katika yale aliyoyazungumza. Amezungumzia swala la TFF kuihujumu Yanga katika michuano ya kimataifa, hasa upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu uliomalizika. Msimu 2021 2022 Yanga Sports Club waliishia hatua ya preliminary round. Sasa Haji Sunday Manara lawama zote amezielekeza kwa TFF kwamba walihusika Yanga kuondolewa katika hatua hiyo, hasa ule mchezo wa kwanza ambapo Yanga walifungwa bao 1-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa, na kukumbusha kwamba Yanga walicheza bila ya mashabiki. Haji Sunday Manara akidai kwamba kucheza bila mashabiki sababu zilitoka TFF. TFF waliomba ombi la mashabiki kuingia uwanjani, muda umeenda, muda ilikuwa ni nje ya wakati, kwa hiyo hata CAF hawakuweza kuruhusu jambo hilo kwa sababu maombi yametumwa nje ya muda, na ndio maana Yanga walicheza bila ya mashabiki na ndio maana wakafungwa mchezo wa kwanza. Japo na mchezo wa pili huko Nigeria mchezo ulichezwa bila mashabiki, lakini Rivers United walifanikiwa kupata ushindi kwa michezo yote miwili, na mchezo yote miwili ilitamatika kwa aggregate ya bao 2-0, so Yanga wakaondolewa katika mashindano hayo. Nadhani ni jambo ambalo limezungumziwa sana. Kama mashabiki wa Yanga walipokuwa wakijaribu kubishana na mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba walikuwa wanawakumbushia kuondolewa katika mashindano ya kombe la klabu bingwa Afrika hatua ya preliminary round. Niseme siku ya jana mambo yamekuwa ni mengi, kila mtu anasema hiki, mwingine anasema kile. Basi nitaomba baada ya Haji Sunday Manara kupost hiyo video akielezea hayo kwamba TFF jinsi gani TFF chini ya Kidao na Wallace Karia rais wake kwamba wamehujumu Yanga katika michezo hiyo, basi nikusomee maelezo ambayo ameandika tena baada ya video hiyo, kisha nikusomee ujumbe wa TFF juu ya haya yote ambayo ameyazungumza, lakini pia na yapi mengine ambayo aliyazungumza, na je ni kipi kitakuja kutokea baada ya haya yote kwa kutrend katika mitandao ya kijamii. Katika video ambayo aliposti Haji Sunday Manara akielezea TFF jinsi walivyoihujumu Yanga katika michuano ya kimataifa, chini katika caption anasema hivi: kwangu hii ilikuwa ni big challenge, lakini kwa interest ya football niliwashawishi viongozi wa Yanga wafunike kombe. Hapa sio Yanga kukosa mapato tu na kusababisha icheze bila wafuasi wake, lakini pia serikali ilikosa kodi kubwa kutokana na mechi kuchezwa bila watazamaji. TFF hii haikusita na wala haikuchelewa kutuma maombi katika mechi ya mwanzo ya Simba kwenye ligi ya mabingwa ya Afrika, lakini kwa Yanga ilikuwa tofauti, tulipoteza pesa nyingi na kucheza bila ya washabiki kwa uzembe wa viongozi wa shirikisho. Nadhani amesema wakati Simba ikienda kucheza michuano ya kimataifa, Simba waliombewa mapema wapate mashabiki. Yes, mechi za Simba zilichezwa na mashabiki, lakini mechi za Yanga, ile mechi za Yanga preliminary round haikuchezwa bila mashabiki. So yeye anasema sababu zote ni TFF kuihujumu Yanga, kwamba TFF wamehujumu Yanga ndio maana wamecheza bila mashabiki, lakini Simba waliombewa mapema kwa wakati sahihi na ndio maana Simba walipata mashabiki. Na ukitazama Simba waliondolewa katika first round klabu bingwa, wakapelekwa shirikisho kwa sababu ya hatua waliokuwepo, na shirikisho wamefika hatua ya robo finali. Na ukitazama michezo yote Simba ambao wamecheza wakiwa na mashabiki. So Yanga walikosa mashabiki. So Haji Sunday Manara anasema kwamba kukosa mashabiki Yanga ndio imepelekea waondolewe katika hatua hiyo, na sababu zote ni TFF, hasa ule mchezo wa mwanzo Yanga wakiwa nyumbani. Akaendelea tena kusema hivi, hivi tukisema TFF ilihujumu Yanga ili itolewe mapema tutakuwa tumekosea, kwamba TFF kuihujumu Yanga ili itolewe mapema tutakuwa tumekosea. Nani aliwajibika kwa uzembe huo? Kwamba ni nani aliwajibika kwa uzembe ule? Hivi lipo kosa kuzidi uzembe ule? Kwamba hivi kuna kosa kubwa kuliko uzembe ambao TFF walifanya dhidi ya Yanga na kuondolewa kimataifa mapema? Anaendelea tena kusema hivi, hujuma za mapato sio kwa Yanga tu bali hata serikali kuikosea kodi halali. Wai kila siku Yanga tu ndiyo ionewe na shirikisho? Okay, hayo yote ni 9 10. Kanuni zetu tumezisajili au TFF si sehemu ya vyama vya michezo nchini? Credit Wasafi TV. Mambo yanazidi kwa mambo, mambo yanazidi kuwa magumu. Haji Sunday Manara na TFF. TFF kuna baadhi ya tuhuma na hujuma hawajazikalia kimya, wameamua wajibu. Lakini kabla ya kukwambia ni kipi ambacho amekijibu TFF juu ya mambo yote ambayo yameendelea na press za jana za Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara anasema kwamba rais wa TFF Wallace Karia aliwatukana mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga kwamba ukitazama viongozi wa Yanga katika nguo zao za ndani kuna vinyesi. Sasa hii jambo limeibua sana gumzo katika mitandao kwa watu kuanza kutaniana kwamba kwa hiyo Yanga sasa hivi wamepata jina jipya kwamba ni Vinyesi FC. Yes, ndio jambo ambalo amezungumzia jana, sio maneno ya kunukuu, ila ni kile ambacho amekizungumzia kwamba ukitazama kwamba Wallace Karia amewatukana viongozi wa Yanga na baadhi ya mashabiki kwamba ukitazama nguo zao za ndani kuna vinyesi. Nadhani hili jambo utakuwa umelisikia au utakuwa umelisoma kokote katika mitandao. Kama ulikuja lisikia basi ndivyo imekuwa. Press imekuwa na mambo mengi. Lakini pia TFF nao wakaandika taarifa juu ya baadhi ya mambo ambayo ameyazungumzia jana kwa kujibu. Wanasema hivi: taarifa. Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidao Wilfred amesikitishwa na madai ya aliyekuwa ofisa klabu wa Yanga Haji Manara kuwa alimuomba msamaha kwa maelezo kuwa rais wa TFF Wallace Karia alifanya makosa. Kidao amesema maneno hayo sio ya kweli na sekretariat ya TFF haina nafasi ya kuendelea kuzungumzia jambo ambalo tayari limetolewa uamuzi na chombo huru cha TFF. Julai 21 mwaka huu, kamati ya maadili ya TFF ilimfungia Manara kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa miaka miwili na kumpiga faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo. So Kidao amesema yale maneno ya Haji Sunday Manara jana kwamba aliweza kuwasilisha maombi yake kuhusiana na Wallace Karia, yeye mwenyewe naye alikosea.
Lakini ukiangalia kwa muktadha ni kwamba Haji Sunday Manara anataka na Wallace Karia naye aadhibiwe. Sasa sijajua kama kuna taasisi ya kisoka inaweza ikamwadhibu rais wa soka alafu taasisi yenyewe itokee hapa hapa Tanzania. Sidhani kama kamati ya maadili au bodi ya ligi wanaweza kumwadhibu Wallace Karia ambaye ni rais. Labda kama kutakuwa kuna mamlaka nyingine nje zenye uwezo mkubwa zaidi ya hapo. Na sidhani kama rais ataadhibiwa kwa muktadha ya kile kilichotokea Arusha na mambo mengine kama hayo. Je, unahisi kesi hii mwisho wake ni nini? Haji Sunday Manara aipeleke nje ya Tanzania, yani kimataifa zaidi, mfano CAF, au aipeleke FIFA? Je, unahisi ni kipi ni sawa au sio sawa na ni ipi mwisho wa jambo hili? Haji Sunday Manara kashasema yale ambayo ameyasema na yashatokea, na TFF nao washaonyesha kwamba hawana njia mbadala ya kuitatua hili, tayari ishatokea na inaonekana ni kama hawataweza kulegeza. Kulingana na jinsi Haji Sunday Manara anavyoitisha press na yale anayozungumza, ni kama TFF hawana tena mbadala wa kuweza kumsaidia. Unahisi Haji Sunday Manara njia aliyoitumia kuzungumza jana na yale aliyozungumza jana yatamrahisishia yeye kuweza kupata haki anayoitaka, au ndo hivyo anazidi kujididimiza yeye mwenyewe? Na niambie kama unaipenda Yanga, unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi, na unafuatilia Bongo One Media ukitokea wapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time, bye bye.